Asanteni sana ndugu zangu nyinyi, baba wa kivita na historia ya dunia na wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Lakini hatujazungumza kwa kipindi kirefu kidogo, lakini tumerudi tena kwa sababu dunia haichoki kutushangaza. Sasa kuna matukio yametokea hapa katikati ya wiki hapa mpaka wiki inaisha, matukio ambayo kifupi ni kwamba yamesababisha bado tumekuwa na sintofahamu, bado tumeshindwa kujua haswa hatima ya watu wa Gaza. Bado tumeshindwa kujua haswa hatima ya mgogoro wa Mashariki ya Kati. Bado dunia imekuwa inapiga kelele haswa, watu wanaandamana haswa, lakini maandamano peke yake hayasaidii kumsababisha Myahudi aache kushambulia Gaza. Bado tumeshindwa kujua pia kwamba ni kwa namna gani Marekani ameshindwa kutumia nguvu yake kama taifa kubwa lenye nguvu duniani, taifa ambalo ndio kiranja wa amani duniani, taifa ambalo tunalitegemea katika mambo mengi, lakini mpaka sasa hivi tumeshindwa kujua kwa nini Marekani mpaka sasa ameshindwa kumzuia Myahudi wa michongo michongo aache kuua watu Mashariki ya Kati. Mpaka sasa hivi bado tumeshindwa kujua, lakini pia vile vile tumeshindwa kujua mpaka sasa hatima ya ndugu yetu Joshua Mollel ambaye aliuawa huko nchini Gaza huko, kwa sababu kwanza tarehe 7 unajua kuna Watanzania wawili wamekutwa na sekeseke, lakini kubwa kuliko ambayo imetikisa sana ni issue ya Joshua Mollel, kijana huyu aliyekwenda kusoma huko Mashariki ya Kati. Bado tumeshindwa kujua hatima ya mwili wake. Je, mwili wake upo? Kwa sababu mtu ameuawa, video zimeonyesha kabisa mtu ameuawa. Taarifa zilizopo zinasema kwamba mwili wake upo, mwili wa marehemu unashikiliwa na Hamas, wazee wa kazi, wazee wa mpeleke mpeleke Hamas wanaoshikilia mwili wa marehemu, taarifa ambazo zipo. Lakini pia bado vile vile serikali ya Tanzania hawana uhakika kama kweli mwili wa marehemu mpaka sasa bado upo au ndo umepotea kusiko julikana. Bado hatujajua mpaka sasa, bado hatujajua. Lakini pia vile vile bado hatujajua mpaka sasa hatima ya watu wa Gaza. Maana kaskazini mwa Gaza kule, kaskazini mwa Gaza unaambiwa hakuna hospitali inayofanya kazi, hakuna kitu kinachofanya kazi, ni mapigano makali yanaendelea kaskazini mwa Gaza. Bado pia hatujajua hatima ya kaskazini mwa Gaza. Lakini pia vile vile baada ya siku 5 za kupunguza ama kusitisha vita kuisha za awali kabisa, tulivyoingia kwenye awamu nyingine ya vita, awamu ya pili ya operation ya Myahudi, tumegundua kwamba Myahudi alikuwa ameanzisha operation nyingine kusini mwa Gaza, ambako mpaka sasa hivi naambiwa hapa pakuliki hapaliki, hali bado ni mbaya kusini mwa Gaza, pia bado hatujajua mpaka sasa. Lakini pia vile vile kumbuka ya kwamba taarifa ambazo zimevuja ambazo walizitoa kwamba Israeli amejiwekea malengo ya kwamba atasitisha vita Myahudi atasitisha vita pale tu atakapokuwa ameua watu 100,000. Myahudi huyu wa michongo michongo, mambo jinsi yalivyo mingumu. Yaani kwamba yeye Myahudi atasitisha vita akiwa watu 100,000. Kwa lengo kubwa ni lile ambalo nimeambia mwanzo. Lengo la Myahudi kwa lugha zote ni kwamba ni anataka kupunguza Wapalestina, kuwafuta Wapalestina. Lakini je, itawezekana? Kwa sababu pia kumbuka Hamas wamesimamia kidete, lakini Hamas hawapati uungwaji mkono. Hamas wana moyo wa kupigana ila wamekosa ushirikiano. Ni taifa moja tu ambalo linawasaidia Hamas bila kuficha, bila kupepesa pepesa macho. Taifa hili moja tu ambalo linawasaidia Hamas, taifa ni taifa la Iran. Lakini pia bado hatujajua. Lakini pia vile vile tunakumbuka wazi kabisa nani Ismaili Haniyeh, kama sikosei, Ismaili Haniyeh, mmoja kiongozi wa Hamas ambaye anatafutwa na Israeli, anatafutwa awe akiwa amekufa ama yuko hai, anatafutwa. Taarifa zi kwamba alitoka Katari anakoishi, alienda mpaka Misri kwenda kuzungumza na vyombo vya usalama na maafisa wa usalama wa Misri ili kuhakikisha kwamba mapigano yanasimama. Lakini vile vile unaambiwa kwamba kikao cha Misri na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mpaka sasa hakuna makubaliano, hakuna matunda, hakuna mafanikio yote yale, bado mpaka sasa hatujajua. Kikubwa pia ambacho nataka nikwambie, fahamu kwamba mpaka sasa tangu vita vimeanza Oktoba tarehe 7 mwaka 2023 mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba idadi ya watu waliokufa ndani ya Palestina wamefika 21,000 mpaka sasa. 21,000 ambao wamekufa ndani ya Palestina, ndani ya Gaza 21,000 mpaka sasa.
Kwa kipindi cha siku sijui 80, si miezi mingi, 21,000 tangu vita vianze. Kwa bado pia hatujajua hatima ya watu wa Mashariki ya Kati. Lakini kubwa kuliko pia ambao unatakiwa ufahamu ni kwamba kauli ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu siku mbili zilizopita, Benjamin Netanyahu Myahudi huyu wa michongo michongo, ambaye anatakiwa afikishwe kwenye mahakama ya Umoja wa Kimataifa kujibu mashtaka, lakini pia vile vile yeye hajali hilo, sababu Israeli sio mwanachama wa ICC, sio mwanachama wa ICC. Kwa kama sio mwanachama wa maana ICC hawana nguvu, hawana mamlaka moja kwa moja kuishtumu ama kuwakamata viongozi wa Israeli, sababu wa Israeli wanahukumiwa, wanahukumiana wao kwa wao katika mahakama zao na sio mahakama za huku ulimwenguni kwingine. Bado pia hatujajua. Amesema kwamba hivi watapambana. Kumbuka dunia inalia ili vita visimame. Mashirika yanalia ili vita visimame. Moja ya kimataifa wanataka vita visimame. Watu wote wapenda amani wanataka vita visimame. Lakini Netanyahu amesema hivi, hapana vita kusimama, watapambana mpaka wahakikishe wanawafuta Hamas wote. Wote wanawafuta Hamas, kwamba Hamas hawana nguvu tena, kwamba Hamas hawajitambui tena ndani ya Gaza. Ndipo Myahudi ataacha kushambulia Gaza. Kwa hiyo malengo ya Israeli bado hajafanikiwa ndani ya Gaza. Bado hajafanikiwa hata kidogo. Kwa ndio maana Netanyahu ana roho ngumu, ana roho mbaya na roho ya paka, kwamba yeye anaona bora aendelee kuua, sababu pia moja ya malengo ya Israeli ni kuwafuta Palestina. Kwa bado mpaka sasa hatujajua mpaka hivi ninavyozungumza na wewe. Kwa hiyo mengi katika mengineyo, lakini nikukumbushe pia kubwa kuliko ambayo tutaizungumza baadaye ni juu ya Wahuthi wa Yemen. Wataalamu wa Yemen. Wahuthi wa Yemen wamesema wazi kabisa ya kwamba wao kama wao hawamuogopi mtu yoyote yule, na meli ambazo zitaruhusiwa kupita katika ukanda ule wa Yemen, katika mlango ule wa Yemen, meli ambazo zitaruhusiwa kupita ni meli za China na meli za Urusi tu. Meli za China, meli za Urusi zitakazokuwa zimebeba mafuta ndio meli pekee ambazo Wahuthi wa Yemen wataziruhusu kupita, lakini meli zingine zozote zile, meli nyingine, kama una meli yako, kama una meli yako unaonisikiliza, haitapita pale. Kama una meli yako haitapita pale. Kwa nimekukumbusha kwamba meli ambazo zinaruhusiwa kupita ni meli za Urusi na meli za China tu. Basi, lakini kama una meli yako pale katika ukanda ule wa Yemen, kama una meli yako hiyo sahau, inafutwa. Nikukumbusha ndugu yangu usije ukajisahau sana. Mambo ni mengi katika mengineyo, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto. Hao ni Wahuthi, wamesema hawamuogopi mtu yoyote. Marekani ameunganika na washirika wake Marekani, Kanada, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, wameungana wote. Jeshi limeungwa kwa ajili ya kwenda kuishambulia Yemen, sababu Yemen anasababisha uchumi unayumba duniani, anasababisha wazungu hawaendi chooni, anasababisha hali ni mbaya. Sasa wamesema hivi, hamna meli itapita pale. Sasa kama una meli yako unaonisikiliza kwa makini, meli pale haipiti mbele ya Wahuthi wa Yemen, wataisambaratisha, hawamuogopi mtu. Na wamesema hivi, waacheni kabisa, waacheni waje, waacheni waje, waacheni waje wenyewe, hawamuogopi mtu. Kama una meli yako wahi mapema. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Uko duniani mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, na dawa ya moto ni moto, mambo ni magumu. Wameamua kumalizana wao kwa wao. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo hii? Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo hii? Israeli ndio huyo haeleweki, Hamas ndio wao wanapambania kombe, Marekani ndio huyo ndio mirakuili haeleweki, Waarabu ndio wao wamesalitiana, mambo hayaendi, mambo ni mpekeche mpekeche. Nikukumbushe neno mpekeche mpekeche alikuwa ni mpiganaji wa zamani wa vita vya Majimaji, usije ukasahau, usije ukafikiri ni Kiswahili hiki, ni jina la mtu mmoja, mpiganaji hodari wa zamani wa vita vya Majimaji, aliitwa Mpekeche Mpekeche. Mambo ni mukide mukide. Nikukumbushe mukide mukide maana yake ni kwamba mambo ni ya moto. Asanteni sana.